Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesisitiza kuwa serikali itaendelea kuimarisha miundo msingi katika shule za humu nchini, akikariri kuwa takriban shilingi bilioni 2.4 na shilingi milioni 240 hutolewa kila mwaka kufadhili uboreshaji wa miundo msingi katika shule za sekondari na msingi mtawalia. Akizungumza huko Kajiado, Magoha amesema wizara yake itahakikisha juhudi zinapigwa kuhakikisha wanafunzi wanapata mazingira bora ya kusoma, huku akitaka usimamizi wa shule kufuata sheria ambazo ziliwekwa na Wizara ya Afya kudhibiti makali ya korona.
The government of the Republic of Kenya has been very generous as far as infrastructure funding is concerned. Secondary school infrastructure for the past year was standing at Kenya shilling 2.4 billion. Primary schools, 240 million. Primary low-cost boarding, 300 million. Maintenance improvement. Belio, is this 1.5 or 15?
Magoha amesifia hatua ya serikali kuendelea kutoa shilingi bilioni 4 za mpango wa matibabu NHIF kugharamia matibabu ya wanafunzi. Aidha, Magoha amewataka wanahabari kutoenda shuleni kutoa habari na wanafaa kufanya hilo tu kwa kuandamana na kikosi kutoka idara ya elimu. Ni hivi majuzi tu Magoha aliwataka wanahabari kutofika shuleni kuchukua habari kuhusu taswira ya masomo, akisema hana nia fiche kwa kuwa ni hatua inayolenga kuhakikisha wanafunzi wa darasa la 8 na wale wa kidato cha 4 wanafanya mtihani wao wa KCPE na KCSE bila hitilafu yeyote.
You will most kindly keep away from schools. Not completely, because I have a team out there. There are people in Mombasa, there are people in Turkana, there are people in Wajir as we speak, and they have capacity to carry the media into schools so that they are your chaperones.
Ikumbukwe mtihani wa KCPE na KCSE unatarajiwa kuanza kwa muda wa wiki 8 zijazo na ulisitishwa mwaka jana kufuatia mkurupuko wa virusi vya korona. Electin Odera, Undugu TV.